بسم الله الرحمن الرحيم. قناة الهلالي تقدم لكم تسجيلا لمحاضرة في بيان حقيقة جماعة التبليغ التي ألقاها أستاذنا الفاضل أبو خولة مبوان عبدي الباجوني حفظه الله تعالى.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، كما mlivyotangaziwa na wasimamizi wa daura hii, daura ambayo inawahusu wanafunzi wa SUA, ya kuwa leo kutakuwa na muhadhara katika Masjid Sultan. Mada ya muhadhara nadhani haijatangazwa, sawa. Mada ambayo nilikusudia kuitoa katika muhadhara huu, na nadhani mihadhara yangu yote kwa hiyo itakuwa ni silsila, nikiwa siku inayofuata niko sehemu fulani naendelea na mada hii insha Allahu taala. Allah amekadiria, sikujua kama leo ndo muhadhara. Mimi nilikuwa najua muhadhara ni kesho, leo ni siku ya kufika na kupumzika. Basi ratiba tumetumiwa, lakini najua Jumamosi. Allahu musta'an. Ala kulli hal, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuitumie siku ya leo kwa uzuri. Mada nataka kuzungumza ni kuhusiana na matablighi, kuhusiana na jamaatu tablighi wa da'wa. Jamaatu tablighi wa da'wa ni maarufu, si ndio? Na ni maarufu sana katika mji huu wa Morogoro na katika mikoa mingine ya Tanzania na vijiji vyake, lakini kadhalika nje ya nchi. Ni jamaa maarufa mashhura. Nimeamua kuzungumza mada hii kwa sababu katika mji huu wa Morogoro matablighi wapo. Msikiti wao hasa ni msikiti gani hapo? Ha? Ha? Mbuyuni ndio wana markazi hapo. Kwa hiyo nimeona tutumie fursa hii tukiwa katika mji huu, katika huu muda wa magharibi ambao tuna mihadhara, tuweze kulizungumzia kundi hili kwa sababu ya intishari yake, kuenea kwake, na kwa sababu ya tamwih iliyopo katika kundi hili. Ni kundi ambalo limebeba sura ya dhahiri ambayo haifanani na uhalisia wake, kwa maana dhahiri ya watu wake walivyo, utaona ni watu wapenda dini sana, wana khushu'i, tawadhu, wana muonekano wa kanzu nisfu saq, muonekano wa kufuga ndevu, wanavaa vilemba, hawana sadamati na watu, migongano, watu wanaonekana marahimu, watu wanaonekana wamejipamba na akhlaqi. Sasa hii inaitwa tamwih, yani walivyo wanawaathiri watu wengi na kuingia katika miji mingi, kwa sababu walivyo dhahiri yao kama vile waungwana sana. Lakini hili ni kundi la bid'a lina mafsada makubwa sana, kwa sababu ni kundi lalingania katika bid'a, ni kundi limeasisiwa juu ya bid'a, na njia yake na mabadii zake ni bid'a. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kundi hili limewaathiri Waislamu wengi, na wameingia Waislamu wengi katika bid'a ya kundi hili kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ile njia yake ilivyo. Njia yake ni njia ina tamwihi. Mimi nikaona nitumie fursa hii kuweza kuwaamsha Waislamu walioghurika na kundi hili na watu wake, Waislamu wanaowadhania vizuri kundi hili, na ni Waislamu wengi mpaka wale ambao wanajinasibisha na sunna, ni watu wanawadhania vizuri na wanaona da'wa yao ni da'wa ya sawa, wanawasilimisha watu wengi, watu wanasilimu bwana. Watu walikuwa wanafuga marasta, sasa hivi wanavaa vilemba. Watu walikuwa si Waislamu, wanasilimu kupitia da'wa. Nyie mmekaa tu, wenzenu watoka. Na maneno ya kila ghai kama haya mengi sana. Balighu anni walau aya, si ndio? Maneno mengi ya kila ghai, kwa watu wengi wakalaghika. Tukasoma katika madarisi ambazo zajinasibisha na sunna kama maahidi mbalimbali kule Tanga, na matablighi nao wakawaja wanasoma, wengine matablighi wakawa ndo viongozi wa taburi. Wale watu tuliosoma pamoja wanajua nikisema hivyo. Matablighi wanakuja wakati mwingine katika markaz, wanakaa na mashekhe, na mashekhe wengine wajinasibisha na sunna, wenda katika jitimai za matablighi, mara Fuoni, mara Pemba, au sio? Siku moja nimetoa hutuba moja Alkhairi pale Tanga, na shuka anapanda Maulana Abubakari anafanya taaliki ya hutuba yangu. Muona kazi hiyo? Kwa innal baqara tashabaha alaina, innal baqara tashabaha alaina, kama ng'ombe wametatiza, sababu ng'ombe wamefanana sana wale Mayahudi walisema. Kwa kuna hitaji baadhi ya alama za kumjua ng'ombe ni yupi aliyokusudiwa kuchinjwa. Wale mabwana wakasema innal baqara tashabah alaina, kwa wakataka yule mtume wabainishie baadhi ya mambo. Kwa watu wengi wameghurika na wameingia katika misikiti mingi isiyokuwa watu wa sunna, kwa sababu wao ni watu wa bid'a, wanakubali bid'a zinazofanywa katika misikiti, na katika misingi ya da'wa yao hawakatazi mabaya yaliyopo. Tutakuja kuona mbeleni insha Allah shubha zao na majawabu yake. Wanasema kwamba sehemu yenye tatizo peleka solution, Yani usipambane na watu. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi. Hadithi hii utakuja kuona ahlul ilm wanaeleza dalili zote wanazotumia watu wa bid'a ni hoja dhidi yao, sababu watu wa bid'a hawana hoja, ni kusuri ya ilmu tuliokuwa nayo, labda waweza ukashindwa tu. Sasa wanasema hadithi hii, man raa minkum munkaran falyughayyiru, ni kubadilisha, wanasema ni kubadilisha. Wa qul jaa alhaqu wa zahaqa albatil, wanasema imekuja haki, batili imeondoka. Kwa hiyo peleka haki tu, wewe yale mazuri, ile batili itaondoka yenyewe automatically. Katika maneno yao ya kila ghai ni hayo. Wakifika sehemu msikiti una makaburi hawasemi, kuna mayai ya mbu hawasemi, watu wafanya bidaa zao hawasemi, pana hitima baada ya magharibi wanajiunga na hitima, alafu baadaye wanasimama wanaendelea na bayani. Wao hawagombani na watu. Kwa sura hiyo wakaingia katika misikiti mingi na wakawapata watu wengi, wakafika vijiji takriban vyote, kwa sababu uslubu wao una hadaa. Lakini ni kundi hatari, ni kundi hatari kama makundi mengine ya bid'a. Uhatari tu unaweza tofautiana. Kitu kikiwa na joto kali kikafikia kuunguza ni hatari, si ndio? Na kikipoa pia ile baridi ikawa kali pia ni hatari, si ndio? Hatari katika upande wa joto kali kama vile ukhawariji, na huu unaonekana ni hatari uliopoa ukafikia katika level ya barafu, alafu nao ukawa unaathiri. Waweza kulishika barafu lisali moja, maji ya baridi ukianywa yaathiri hayaathiri kwa janibu yake na itibari yake, kama vile maji ya moto yanavyoathiri. Mwishowe baridi kali na joto kali zote zina athari. Matablighi wana sura ya ubaridi na kupoa, lakini ni watu hatari kama makundi mengine ya bid'a, na wanachukia wanapopingwa, wanachukia na wanawachukia watu wa sunna, na wana maneno mabaya kama wanavyosema, wana dhahiri fulani ya uungwana, lakini wala si waungwana. Na mifano iko mingi, mashahidi mashayikh ambao walikuwa ni matablighi wakaamiliana nao katika kitovu cha utablighi huko. Hizi ni sababu za tupelekea tuzungumze, na insha Allahu taala nadhani mimi nitatumia muda mwingi sana katika kuelezea na kutahadharisha Waislamu na hili kundi la matablighi. Lakini kadhalika sasa hivi wana mamko, wanataka mijadala na masalafi. Nadhani nasikia sikia mara Kigamboni, mara Tabora. Juzi pia walikwenda pale Kiwangwa pale Bagamoyo, sio Msata. Mijadala yani wana kama vile wana mwamko fulani na muhemko fulani, watakujadiliana na masalafi, kuona kama vile wapo katika usawa na masalafi, kuwatahadharisha na kuwaelezea kwa watu wanaumia sana. Sasa iko haja ya kusimama kupambana nao kama vile mashayikh zetu walipambana na makhawarij na wengine. Sasa iko haja matablighi kuwavunjia kazi, iko haja kuwavunjia kazi, tuingiane nao maungoni sasa. Na albabu maftuh, kama kuna tablighi yoyote ataweza kufanya nikashi ilmi katika yale tunayozungumza, ahlan wa sahlan, na sitomwacha. Yani mimi nikizungumza ilmi, kama naweza kuzungumza zungumza, taki hada. Kipata muda nitawasikilizisha, tuwe kufanya nao mazungumzo. Maneno ya kipumbavu pumbavu, kunyanye kuku akinyabata matata, ndio katika hoja zao. Nyinyi mna thanawi, sisi tukitoka siku 40 wakunyanye kuku. Hawana chochote.
Maneno ya kihadaa hadaa na kudanganya watu. Sasa iko haja ya kuwazungumza, lakini tutazungumza Jamaatu Tablighi kwa maana ya jamaa, na hii ni hadaa nyingine. Kuna sura wao unapozungumza kama jamaa, wao wanaleta wale watu. Hatuzungumzii watu matablighi, kwa sababu matablighi ni kama vile urojo. Unajua urojo mixer ile, ndani kuna mshikaki, ndani kuna bajia ya kunde, ndani kuna kachori, ndani kuna vitunguu maji, ndani kuna mauaua yale, au sio? Mchanganyiko wa vitu vingi, kuna yai, au sio? Yaani urojo umekusanya vitu vingi. Sisi hatuzungumzii ule urojo sasa, sababu waweza kumwona mtu yuko na matablighi lakini kamaliza thanawi Darul Ulumi Boraska, lakini yumo na matablighi mwenyewe, ana kasa markazi ya kisunna na yumo na matablighi. Kuna ibadhi kabisa wa kuachia mikono, ibadhi ana asili ya Kiomani lakini katoka siku 40 yuko na lakini ibadhi. Kwa ukizungumza manhaji ya kielimu, mbona yuko shekhe fulani mwasema hataki elimu, lakini huyo sikasoma Boraska. Kwa nyie mnaokota okota. Sasa hatuzungumzi hawa watu, tunazungumza kundi, tunazungumza kundi la matablighi toka lilivyoasisiwa na muasisi wake na misingi yake. Tumeelewana vizuri? Jamaatu Tablighi imeasisiwa na bwana mmoja anaitwa Elias ibn Ismail Al-Kandahlawi. Muhammad Elias ibn Muhammad Ismail. Hizi Muhammad ncheo, si jina. Muhammad Elias, Elias ndo jina, Muhammad ncheo. Muhammad Elias ibn Muhammad Ismail Al-Kandahlawi. Huyu bwana amezaliwa mwaka 1303, vitabu vingine vinasema na 2 Hijiria. Bwana huyu alizaliwa katika familia ambayo ilikuwa ina mahaba ya dini ya Uislamu, katika mji kijiji hicho ambacho kinaitwa Kandahlawi, ambacho kinapatikana katika mji mkuu wa Dihlawi au wanaita Delhi, mji mkuu wa India, katika mji wa Saharanpur. Saharanpur. Bwana umesema amezaliwa mwaka 1300 na ngapi na tatu, ngine na mbili, katika mji huo. Na baba yake huo Ismail alikuwa na watoto kadhaa, lakini yeye kwa mama yake ana kaka yake ambaye anaitwa Muhammad ibn Yahya ibn Muhammad Ismail. Muhammad ibn Yahya ndiyo aliyemzaa Muhammad Zakaria Al-Kandahlawi mwenye kitabu Fadhailul A'mal. Tutataja rumuz za Kishia, yani zile za kitablighi, zile figures, wana figures zao. Muhammad Zakaria ndiyo mwenye kitabu Fadhailul A'mal au Tablighi Nisab, asili ya jina lake ilikuwa hivyo, nafahamika Fadhailul A'mal. Muhammad Ismail Muhammad Ilyas akamzaa mtoto anaitwa Muhammad Yusuf. Amezaa mtoto mmoja wa kiume, Muhammad Yusuf. Umesema hizi Muhammad mvyeo, si ndio? Kwa Muhammad Yusuf baba yake ni Muhammad Ilyas. Muhammad Ilyas baba yake ni Muhammad Ismail. Na shakiki wake Muhammad Ilyas ni nani? Muhammad Yahya. Muhammad Yahya amemzaa Muhammad Zakaria Al-Kandahlawi. Mwaelewa? Haya, huyu ndo muasisi wa mwanzo. Alipokufa uamiri wa jamaa akachukua Muhammad Yusuf mtoto wake. Alipokufa Muhammad Yusuf akachukua uamiri wa jamaa In'amul Hasan, ambaye huyu alikuwa ni rafiki na Muhammad Yusuf, ni marafiki na waliozeshwa na mtu mmoja watoto, yani wao wote wawili waliozeshwa siku moja na mtu mmoja, alikuwa watoto wake wa kike akawaoza wote siku moja, nitakuja kutaja mbele. Lakini zote zinarudi kwamba ni familia zenye kuingiliana. Kwa hiyo baba alipokufa uamiri akamwachia mwanawe Muhammad Yusuf. Alipokufa uamiri, khalifa wake alikuwa ni In'amul Hasan, rafiki yake mpenzi. Mmoja katika waandishi wa kitablighi na kitabu kinaitwa Al-Umarau Thalatha. Al-Umarau Thalatha. Kwa anaanza kumwelezea Muhammad Ilyas, anakuja Muhammad Yusuf, anakuja In'amul Hasan. Mwandishi anaitwa Muhammad Imam. Muhammad Imam, sio Muhammad al-Imam, Muhammad Imam, huyu tablighi. Amna kitabu kinaitwaje? Al-Umarau Thalatha. Taja maamiri na wasfu wao na kadha. Anasema Sheikh Saifur Rahman Ahmad Ad-Dahlawi, mji mmoja na nani? Mjioni mmoja na hawa mabwana kina Muhammad Ismail, mtoto wake Muhammad Ilyas, mtoto Muhammad Ilyas Muhammad Yusuf, na mzee Ismail tumeona pia amemzaa nani? Muhammad Yahya, na Muhammad Yahya amemzaa nani? Muhammad Zakaria. Ni watu wa mji mmoja, na huyu alikuwa tablighi, huyu alikuwa ni tablighi. Huyu ndo mtaja Sheikh Saifur Rahman ibn Ahmad Ad-Dahlawi, huyu alikuwa ni tablighi. Na Allah akitupa muda tutaweza kuona ushahidi wake, kwa sababu alikuwa ni tablighi miaka zaidi ya 10, aliathirika. Sasa anashuhudilia yale yaliyomo katika jamaa ya tablighi. Anajaribu kumtaja, tupo kumtaja kwanza Muhammad Ilyas. Nimesema hizi figures nikipata muda nitazitaja, lakini Muhammad Ilyas ndio muasisi wa hii jamaa. Anasema Sheikh, huwa al-Hanafi madhhaba. Muhammad Ilyas ni Hanafi madhhabu yake, ni katika zile madhahibu nne za kifiqhi. Muhammad Ilyas muasisi wa jamaa ya tablighi, huyu ni Hanafi. Wasufi, na ni sufi, ni sufi kabisa. Qalilu albidhaa, ni mtu alikuwa na bidhaa chache sana. Alilmiya, albidhaatu alilmiya, bidhaa ya elimu, ni mtu alikuwa na elimu chache Muhammad Ilyas. Ghairu shahirin, si mtu maarufu fiha, lakin kana qawiya alhamas, alikuwa na hamasa kubwa lid'awa ila dini alislam, ila dini alislam. Alikuwa na hamasa, alikuwa na hamasa kubwa ya dini ya Uislamu na kufanya da'wa, bali ila dini asufi, bali alikuwa na hamasa ya da'wa katika dini ya kisufi.
Wa ila almaslaki at-tasawufi at-turuqi, na alikuwa na hamasa ya da'wa katika zile nyenendo na maslaki za kisufi za kituruq, zile njia na tariqa za kisufi. Wa kana min muridi mashayikh al-ilmi wat-turuq, na alikuwa ni muridi huyo. Najua umuridi ni vyeo vya katika usufi. Alikuwa ni muridi, ni miongoni mwa wale muridi wa wale mashekhe wa ilmu, mashekhe wa ilmu na turuq, amthali Sheikh Rashid Ahmad Konkohi. Kwa kizungu anatamka au kilugha ya Kilatini Gongohi, nao pia ni mji katika bara Hindi huko. Sheikh Ahmad, Sheikh Rashid Ahmad huyu Muhammad Ilyas alikuwa ni muridi wa huyu Sheikh. Tutaweza kuona alichukua bai'a, sababu alikuwa ni sufi, kwa alikuwa ni muridi. Mnajua tukisema muridi, Muridi ni wale wafuasi wa mashekhe katika tarika. Saa nyingine wanapanda vyeo, kuna kina Darwesh, kina kadha, mpaka anafikia na kuwa khalifa, khalifa katika tarika. Na utaona yeye na Muhammad Yusuf na Muhammad Zakaria walifikia daraja ya ukhalifa. Huyu Muhammad Ilyasa, Muhammad Yusuf mwanawe na nani? Na Muhammad Zakaria walichukua bai'a wakaenda katika usufi na utarika mpaka wakafikia kuwa ni makhalifa. Vyeo si makhalifa, khalifa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, vyeo katika tarika. Lakini wa ghairi, na anasema vile vile na wengineo amechukua, yani alikuwa ni muridi wa mashekhe wengine katika tarika, mfano wa shekhe wa tarika Sheikh Ashraf Ali At-Tahanawi Al-Hanafi Ad-Dayubindi, ambao kizungu wanaita Deobandi, wa huwa alladhi assasa hadhihi al-harakata at-tablighiyya bil-Hindi. Huyu Muhammad Ilyasa ndiye aliyeasisi jamaa au haraka ya tablighi katika mji wa Hindi. Aloasisi jamaa huu tablighi, hili kundi jamaa na misingi yake mnaoiona ya kutoka, kuna jaula, kuna jaula ya kila siku msikitini, kutembea saa ingine magharibi, mmoja yuko msikitini azungumza, mwingine azunguka atafuta watu. Nani ashatoka hapa na tablighi? Nani alikuwa tablighi hapa? Haiwezekani msikiti huku kakosa. Kwa uzuri tu nitakuja kutaja, una shekhe mmoja kitabu chake hichi kipo, amejidadavua mwenyewe, alikuwa ataka kuwatetea matablighi, anaona wanachafuliwa sana, kwa hiyo akaandika kitabu hichi na akaeleza sababu zilizompelekea. Anaitwa Mahmud Ahmad Abdurrazzaq Ashraf. Amefanya bahth ambao mushrifu yake, yani yule bahth ni research, kuna yule alokusimamia katika research anaitwa al-Ustadh Dr. Muhammad Nabil. Tutakuja kuona ametaja ule utaratibu wote, sababu mwenyewe amesema amekwenda kukaa kule kule Nidhamuddin, sababu tablighi jamaa hii imeanzishwa katika markazi inaitwa Nidhamuddin. Amekaa yeye akakaa na mashekhe akawauliza, akausoma utaratibu, kwa akanyanyuka mwenyewe kuwatetea, mbona mwatia taan. Hichi kitabu chake kiko hapa, tutakuja kusoma ule utaratibu wa kutoka na kwenye kutoka, mara kuna dalilu na mzungumzaji, hakuna mtu kuzungumza mpaka amiri amwamrishe, na kwenda kuzungumza na mtu anamweka duara, anayekuwa katikati, yule mtu kama anazungukwa. Uongo kweli? Sizania maksudi ile. Yani inakuja tu bahati mbaya. Ule ni utaratibu, mkizungumza na mtu mumzunguke asijione mpweke, kila akizunguka na mtu yuko nyuma. Kwa ndio maana ukizungumza mtu anamweka kati. Umepangiliwa ule utaratibu wote na waasisi wao.
Sasa hatuzungumzii da'wa, hatuzungumzii tablighi risala, kwa sababu katika maswali niliwahi kuuliza, niambieni hii jamaa ya tablighi imeasisiwa na Muhammad Ilyas au hakuasisi? Jawabu lake huyo ambaye alikuwa ajibu akasema kazi ya da'wa na tablighi imeasisiwa na al-anbiya. Umeelewa? Swali nilouliza ndo hilo. Hawa yani wanakimbia kwa sababu aloasisi jamaa yupo na mwenyewe kaeka misingi na kwa vitabu vyake. Jamaa sio yao hawa kina Maulana Abubakar wa Dar es Salaam hawa wanaosema hii jamaa sio yao. Hawa matablighi wa Mbuyuni sijui wa Tanga, jamaa sio yao. Jamaa imeasisiwa na mwenyewe, na mwenyewe ameweka misingi. Sasa hivi ukienda katika kama nikash watakukataa. Sio jamaa ya kisufi, sio jamaa ya kisufi vipi? Kwani wewe ndo muassis? Wewe si muqallidi? Nyinyi kazi yenu ni wafuasi, walo asisi jamaa wapo. Na sisi tutazungumza kupitia vinywa walo asisi nini? Jamaa. Umeelewana? Na walo asisi jamaa hakuna mtu yoyote anakubaliwa kuzungumza katika jamaa awe kiongozi mpaka aende akajifunze kazi India, Pakistan, Bangladesh kwa wazee. Uongo kweli? Na wewe sasa mwingine utotoka kazi yako kutoa ile i'lan, pia unaweza kuona ametaja ile i'lani pia. Usizanie ule ni utaratibu. Mafanikio yetu hapa duniani, kesho kaburini, sijui kaburini na kesho milele, sio ni akhira milele, sio kesho ni kufuata dini nini. Tutakuja kuona, nitayasoma kwa Kiarabu, ni maneno yale, ni lazima kila anosimama kutoa i'lan ambapo panakuja darasa baada al-magharibi lazima aseme vile, yameekwa na waasi. Ndio maana wale wanaiga kama vile kasuku. Huwezi mtu akasema mtu jamani, insha Allah taala baada ya dua patakuwa pana kalima kidogo au patakuwa pana mazo. Lazima aanze mafanikio yetu. Ule ni utaratibu wamewekewa na mashehe wenyewe wanaita wazee huko bara Hindi. Sheikh anasema huyu ndo aloasisi haraka ya jamaa ya tablighi. Lamma raa alkathira min maiwatiyin, alipoona watu wengi wa mji wa Mewat, ni mji wa Mewat unaitwa Mewat, pia ni miji huko India, ambapo baba yake huyu Muhammad Ismail, huyu ni Muhammad Ilyas, baba yake ndo alikuwa ana markazi hapo Maiwat. Alipoona huyu baada hasa ya kufa baba yake, watu ambao walikuwa wanaishi katika miji hiyo, alipoona wanatoka nje ya mafunzo ya Uislamu na wamechanganyika na majusi, waabudu mizimu, na katika miji ambayo ina dini nyingi za batili ni mji wa miji ya Kihindi, dini nyingi na ibada nyingi. Kwa huyu bwana alipoona hali hiyo, wanasema ikamchukua ile huzuni, kwa sababu alikuwa na hamasa. Fa Sheikh Ilyas akhadhatuhu alghira au alghaira, ikamchukua ghaira fillah. Faamida ila mashaikhihi, akaelekea akawakusudia mashaikhihi, mashekhe zake, wa shuyukhi tariqatihi, na mashekhe wa tariqa yake, mithli Sheikh Rashid Ahmad Konkohi wa mithli Sheikh Ashraf Ali التحناوي أو التحناوي، واستشارهم في الأمر بعد أن عرف الفكرة، na akawashauri wao katika jambo baada ya kuijua alfikra, hii fikra ya kitablighi. Ndio maana neno fikra analitumia sana, si ndio? Vipi fikra? Leta fikra, au sio? Neno yao haya. Wakati mwingine masalafi msitumie maneno ambayo yanaleta shubha. Akawashauri mashekhe wa tariqa.
Watashabba biha, na alishiba hii fikra fil Hijazi, alipokuwa Hijazi. Alisafiri huyu bwana kuelekea Hijazi. Alipofika Hijazi alikuwa na shekh wake huyu Rashid Ahmad, walikwenda, alimsindikiza kwa pamoja katika safari ya Hajj, kakaa kule takriban miezi 5. Kwa hiyo huko utakuja kuona ndiko alipoipata hii fikra. Kisoma katika vitabu, imma aliisikia kwa mtu, kwa wanasema fikra hii ya kitablighi na utaratibu aliuiga au aliuiba. Ya baadhi ya vitabu vinaeleza hivyo, aliuiba kwa mtu, alisikia hiyo. Lakini mwenyewe tutamuona anaelezea ameoteshwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tulipokuwa kwenye haya mazungumzo, nikayasoma maneno yake kutoka katika Malfudhat Muhammad Ilyasa, ipo hapa maneno yake anayanukuu mtu ambaye alikuwa akimhudumikia shekhe wakati mgonjwa au katika hali ya mwisho, ambaye akiitwa Mandhur An-Na'mani. Tutakuja kuona maneno yake. Wakatueleza mambo ya ndoto. Tablighi mmoja alikuwa anataka kujibwa, ndoto zipo, hata mtume aliota. Ana akili huyo. Ndoto ya bwana mtume ni wahi, alaysa kadhalik? Ndoto ya Muhammad Ilyasa wahi pia. La ilaha illa Allah. Kwa hiyo tutakuja kuona hii fikra mwenyewe asema aliiota huko. فأسس هذه الحركة التبليغية الدينية في الهند بأمر من شيخه وإشارة وتخطيط منه، kwa amri ya shekh wake na takhtit kutoka kwa shekh wake, yani mikakati, fanya hivi. Haya maneno yapo katika kitabu Nadharatun Abiratun I'tibariya cha Sheikh Saif Ar-Rahman Ibn Ahmad Ad-Dahlawi, ukurasa wa 7 mpaka wa 8. Ni kitabu pia tuko nacho sasa, vitabu vipo soft copy na hard copy. Huyu bwana Muhammad Ilyasa anaeleza namna alivyofikia katika wakati wa kuasisi hii jamaa. Kama nilivyosema, huyu bwana alisafiri baada ya babake kufa. Baada ya babake kufa Muhammad Ismail ibn Ghulam Hussein katika mji wa Mewati, yeye akasafiri kuelekea katika mji wa Hijazi, kwa maana kwa lengo la kwenda kutekeleza ibada ya Hajj ambao ulikuwa ni mwaka 1344. Amezaliwa mwaka 1303, ilipofika mwaka 1344 akasafiri kwenda katika mji wa Makka kutekeleza ibada ya Hajj akiwa na shekh wake Sheikh Khalil Ahmad As-Saharanpur. Baada ya kumalizika ibada ya Hajj akabakia pamoja na shekhe katika mji wa Madina takriban miezi 5, lakini katika moyo wake alikuwa na qalaq. Haya anaeleza huyu bwana ambaye nilosema aliamua kama kuutetea utablighi.
Na anaonyesha ni tablighi. Sasa anasifia, anaeleza namna fikra Sheikh alivyoipata. Anasema Sheikh alikuwa na qalaq na alikuwa na waham. Wa fi athnai iqamatihi bil Madina al-Munawwara, na alipokuwa katika ule wakati anaoishi katika mji wa Madina, raa fil manam, aliona usingizini, anna ar-rasula alayhi salatu wassalam yaqulu lahu, mtume anamwambia sanastakhdimuka, tutakutumia wewe. Aliota hivyo kwanza, alioteshwa, aliona usingizini mtume anamwambia tutakutumia. Jambo hilo likamtia woga sana, na akawa anafadhaa atatumiwa katika lipi. Anasema shekhe, innahu ba'da dhalika, yani Muhammad Ilyasa mwenye asema baada ya hapo, ishtadda qalaqi wattirabi, ilizidi sana wasiwasi wangu katika moyo na fadhaa, sina furaha, moyo wangu hauna furaha. Wasirtu la yaqiru li qarar, na ikawa hakuna utulivu, sina utulivu. Wadhaufat quwwati, na ikawa dhaifu nguvu yangu. Wa qillatu hilati, na hila zangu, yani uchache wa hila wangu, wa hila yangu vile vile wa hila zangu na njia zangu zote zikawa dhaifu. Wadhaufat quwwati wa qillatu hilati. Huyu bwana ameanukuu haya katika kitabu kinachomuelezea Sheikh In'amul Hasan Al-Kandahlawi, Hayatuhu wa Afkaruhu, cha Muhammad Shahid As-Saharanfuri au Saharanpur. Muallif anaitwa Muhammad Shahid, akielezea yule amiri watatu ambaye ni Sheikh In'amul Hasan Al-Kandahlawi, Hayatuhu wa Afkaruhu, kutoka katika lugha ya Kiurdin kwenda katika lugha ya Kiarabu. Amefanya tarjama, yani taarib aliyefanya ni Muhammad Wathiq an-Nadawi, na amenukuu kutoka katika yani chapa ya Maktabatu Sheikh At-Tadhkariya, tabaa ya mwanzo ya mwaka 2005, ukurasa wa 24. Huyu bwana, hii ni bahthi ameifanya, bahthi ya university. Kwa hiyo ameandika bahthi yake vizuri, akanukuu na ina mushrifu, na mwenyewe katika mukaddima wa bahthi yake anasema kuna kilichompelekea baada ya kuiona hii jamaa ni jamaa mbona inafanya islahi sana, lakini watu wanaitia taan, ndio akaamua kusafiri kufanya research hii. Nimesema anaitwa Mahmud Ahmad Abdurrazzaq Ashraf, na mushrifu wake ni al-Ustadh Dr. Muhammad Nabil. Kwa hiyo huyu bwana ameanukuu maneno ya Sheikh mwenyewe Muhammad Elias kutoka katika kitabu ambacho nimekitaja kinachoitwa Sheikh In'amul Hasan Al-Kandahlawi Hayatuhu wa Afkaruhu. Mtunzi wake kwa lugha ya Kiurd ni Muhammad Shahid, na aliyeifanyia tarjama katika lugha ya Kiarabu ni Muhammad Wathiq Nadawi. Sheikh Elias anasema kwamba ameota usingizini, Mtume sallam anamwambia tutafanyaje? Tutakutumia. Mpo? Mtume anamwambia tutakutumia wewe. Yakulu Sheikh Muhammad Zakaria. Sheikh Muhammad Zakaria mnamjua ni nani? Nimesema ni mtoto wa Muhammad Yahya. Muhammad Yahya ni mtoto wa Muhammad Ismail. Kwa hiyo Muhammad Elias na Muhammad Yahya Hawa ni baba mmoja mama mmoja. Muhammad Yahya kamzaa Muhammad Zakaria, Muhammad Ilyas kamzaa Muhammad Yusuf, amiri wa pili. Tuko pamoja? Haya, Muhammad Zakaria anasema safara ammi Alkarim Alsheikh Muhammad Ilyas, amesafiri ammi yangu, ndio ammi yake, sababu yeye baba yake ni Muhammad nani? Yahya. Na Muhammad Yahya na Muhammad Ilyas ni ndugu, baba yao ni Muhammad nani? Ismail. Kwa anasema Muhammad Zakaria mwenye kitabu Fadhail al-A'mal, kitabu walichofanyiwa tarjama matablighi ndio kama marejeo yake, kila msikiti wakenda wakitua. Na kitabu chingine ni Muntakhab, mshaikuona kile kitabu Muntakhab kwa Kiswahili cha hadithi kipo pia kwenye, wakienda kwenye msikiti waweka zawadi, ni cha huyu Muhammad Yusuf ambaye ndo amiri wa pili. Kadhalika Hayatu Sahaba, pia mwasikia hicho kitabu Hayatu Sahaba pia hichi hapa pia ni cha Muhammad Yusuf, amiri wa pili. Ndio marejeo yao. Yani ni hakika kwamba jamaa yao ina waasisi, na ndio maana vitabu wanavyotumia ni vitabu vya nani? Vya wazee waasisi wao. Mko pamoja? Sasa Muhammad Zakaria, msikilizeni, mwenye Fadhail al-A'mal ambao ndio kitabu rejea cha matablighi, anasema hivi: safara ammi al-Karim al-Sheikh Muhammad Ilyas, alisafiri ammi yangu mtukufu Sheikh Muhammad Ilyas fi rufqati Sheikh Khalil Ahmad Saharanpur, akiwa anasuhubiana amerafikiana na Sheikh Khalil Ahmad Saharanpur lilhajj fi am, katika mwaka 1344 Hijiria. وكان يريد أن يقيم بالمدينة المنورة مدة مكث الشيخ خليل أحمد Saharanpur. Na alikuwa Sheikh Muhammad Ilyas ana lengo la kukaa ule muda ambao atakaa Sheikh Khalil Ahmad. Wa fi Rabi'i al-Awwal, na ilipofika Rabi'i al-Awwal fungo 6 mwaka 1345 Hijiria, sawa na mwaka 1926 miladia AD, samia fi manamihi. Haya maneno hatuyasemi sisi, sawa? Huyu ni Muhammad nani? Zakaria. Anasema alisikia katika usingizi wake, min rawdhati nabawiya almubaraka, kutoka katika ile raudha, ni sehemu pale kwenye sehemu maalumu kwenye uwanja ule, sehemu maalumu katika raudha ya Bwana Mtume, kwenye msikiti wa Bwana Mtume, watu wanafahamu hilo. Sauti ilitoka pale, nidaa, alisikia nidaa ya amuruhu, nidaa hiyo inamuamrisha, wayaqulu lahu, na inamwambia irji ila alhindi, urudi, rudi Hindi, rudi kule India, lianna sanastakhdimuk, kwa sababu sisi tutakutumia wewe, tuna kazi na wewe, rudi. Sasa walakinahu lam yafham madha yafal. Muhammad Zakaria anasema huyu ammi yake aliposikia sauti hakujua afanye nini. Wa baada tafkirin tawilin istaqarra ra'yuhu, baada ya muda mrefu ikatulia rai yake, ala insha'i katatib bikathra, aanzishe madrasa zile katatibi, madrasa vidogo vidogo, wanafunzi wanasoma kwa wingi. Wa taasisi madrasa fi kulli qarya, na pia kuasisi madrasa katika kila mji. Wa bada hadha al-amal aljalil, na akaanza hii kazi tukufu. Haya yote yanapatikana katika kitabu kile kile Al-Sheikh In'amul Hasan Al-Kandahlawi, ambacho tumesema mtunzi wake ni Muhammad Nan Shahid. Watu wengi hawanukuu, masikiliza, si ndio? Yeye masikiliza, mna vichwa vizuri naona, au baadaye mtasikiliza audio ndo mtafanya tafrikhi, au sio? Haya, sasa Tunataka tuyanukuu maneno ya Muhammad Ilyasa mwenyewe. Muhammad Ilyasa mwenyewe anaeleza namna alivyo iasisi hii da'wa ya tablighi. Qala Sheikh Muhammad Ilyas, amesema Sheikh Muhammad Ilyas, umirtu bilqiyam bihadha al-amr أثناء إقامتي بالمدينة المنورة وقيل لي سوف نستعملك نكلفك بعمل. Tuko utaona maneno yanakaririwa huku wanazungumza kwa sababu maana yake ni moja, sanastakhdimuka, sanastamiluka kadha. Anasema nimeamrishwa kusimama na hii kazi ya da'wa wa tabligh wakati wa kubakia kwangu na kuishi kule katika mji wa Madina, na niliambiwa sisi tutakutumia wewe, tutakukalifisha amal. Ambayo haya yanapatikana katika kitabu kinaitwa Maulana Elias Arwa Anki Dini Dawat, sijui lugha ya Kiurdu hiyo, si ndio? Ukurasa wa 91, ukurasa wa 91.